Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Karibuni sana Wanavumbua TV. Kama ilivyo ada, TV ya Vumbua TV inaperuzi mambo mengi ili Wanavumbua TV muweze kupata habari kwa undani zaidi, habari ambazo hazikuwahi kujulikana, lakini zinajulikana pale kitu kikiwa kimetimia. Kwa mfano kama vile wale Wakristo au Wakristo, kama mimi mwenyewe nikiwa Mkristo, kuwa Yesu alikuja kutimiza ahadi iliyoahidiwa na Agano la Kale. Mungu vile alivyokuwa anaongea na kina Ibrahimu kwamba itakuja kutokea kitu fulani au mwana wake atakuja kuzaliwa na kuja kulitimiza hilo neno ambaye alikuwa ni Masihi. Hapa sasa kuna maneno mengine ambayo yaliwahi kuandikwa na watu fulani kwenye vitabu vyao ambavyo vilikuwa ni ngumu kuvifahamu kwa kipindi hicho, ila kwa mtu aliyewahi kusoma ndiye aliyeweka hii kitu, na hicho kitabu bado kipo mpaka sasa hivi. Lakini tutaka tuangalie huyu ni mwanadada wa aina gani aliyetabiri ujio wa corona mwaka 2020 kwamba itatokea ujio wa corona au ugonjwa la corona ambalo litakuja na kusumbua dunia. Nasoma kama ilivyoandikwa. Mimi naitwa FABIDIGO. Wanasema huyu ndiye aliyetabiri kuhusu ujio wa corona. Ni mwanadada aliyejulikana kwa jina la Sylvia Browne aliyeandika kitabu kinachoitwa The End of the Day, The End of the Day, yani mwisho wa siku. Kinachoonekana hapa ni chini mnamo mwaka 1981. Alizaliwa Oktoba 19, 1936 huko Kansas City, USA, United States of America, yani Marekani kwa Kiswahili, na alisemekana kuwa maarufu wa kutabiri na kuijua kesho yake. Hata hivyo, alifariki tarehe 20 Novemba 2013 na kuzikwa huko huko USA tarehe 25 Novemba 2013. Sylvia Browne alitabiri kwa kuandika katika kitabu chake hicho cha 1981 kwamba ifikapo mwaka 2020 itaibuka ugonjwa wa ajabu ufananao na pneumonia ambao kwa Kiswahili tunaita ugonjwa wa kamata, utakaosumbua dunia nzima, utaasili zaidi mapafu na koromeo, ambao hautakubali tiba yoyote, kitu ambacho kitakachopelekea watu kuvaa maski kama mavazi, madaktari wanaofanya operation pamoja na gloves za mpira. Na ugonjwa huu utaleta taharuki na mshtuko dunia nzima, na baada ya hapo gonjwa hili litatoweka ghafla kama lilivyokuja, na baada ya miaka 10 litarudi tena, na baada ya kutoweka kabisa. Okay. Pia Sylvia alitoa utabiri mwingine mwaka 2000 akisema kwamba mwaka 3020 kutatokea viumbe wa ajabu ambao wataitwa vampire, na viumbe hawa watakuwa ni watu waliokufa na watafufuka na wataishi kwa kutegemea kunyonya damu za watu. Watakuwa wakitembea barabarani nyakati za usiku, night walker, kwani watakuwa hawapatani na mwanga wa jua. Viumbe hawa akikuuma na wewe utabadilika na kuwa kama wao, na nyakati hizi binadamu watakuwa hawana makazi ya kudumu, kwani vampire watakuwa wakivamia makazi hayo na kujipatia chakula kwa njia pekee ya kuwaua itakuwa ni kuwapiga kichwani na kumwaga ubongo wake wa mbele, lakini baadaye watatoweka kwa kupulizwa dawa iliyopo katika mfumo wa gesi na hatimaye hali itarudi kuwa shwari. Ndugu zangu na fans wa peji hii, maneno haya msiyapuze. Kama mlivyoona kwenye peji ya Vumbua TV tumewaletea hichi kitu ambacho mlikuwa mkijui. Hiyo picha ambayo mnaiona hapo ni huyu mwanadada aliyezaliwa mwaka 1936, alitabiri mambo yote na yote yametokea. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, na mimi ndo FABIDIGO wa Vumbua TV.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.